Kwa ufupi tu, mfumo huu unaitwa School Management System, mfumo wa usimamizi wa shule. Muonekano wa dashboard yake utakuwa hivi ukiufungua mfumo. Ya mfumo utaonyesha taarifa ya halmashauri ya wilaya hiyo ya Kilosa, shule ya msingi Kitungu, lakini hapa itategemea kwenye settings za ndani utaona huko itakavyokuwa. Hii ndio menu yake. Kuna menu ya kwanza school data, kuna menu ya pili assessment, kuna menu ya tatu student data, kuna menu ya nne staff data, ya tano ni fees manage, kuna ya sita report na ya saba ni setting. Na hizi ndio icon ambazo zinaonyesha taarifa kwa ufupi. Kwa mfano, hii hapa ya kwanza inaonyesha idadi ya watumishi, yani walimu wapo wangapi katika shule. Kwa hiyo ukisajili zaidi na yenyewe itaongezeka idadi hapa. Hapo itaonyesha idadi ya wanafunzi, pia itaonyesha ripoti, idadi ya vitabu shuleni pale, vifaa mbalimbali, idadi ya wageni waliotembelea shuleni, matokeo, kadhalika waliotoa michango mbalimbali ni wangapi, lakini mwisho itaonyesha taarifa za usajili wa shule, yani EM yao ngapi ngapi. Sasa tuangalie menu moja baada ya nyingine. Kwa mfano tukianza na kwanza school data hapa, nikikliki itanileta sehemu hii hapa. Itanipa taarifa za data za shule mbalimbali. Kuna vitabu, kuna samani, kuna vifaa vingine, kuna miundombinu, kuna fedha. Kwa hiyo hapa naambiwa chagua na sajili. Nachagua kwa mfano nataka nisajili nini? Vitabu. Utaklik hapo itakuleta kwenye fomu hii hapa. Hii fomu ni kwa ajili ya kusajili vitabu. Utasajili vitabu hapo, kwa mfano darasa ngapi? Utajaza darasa pili, mwaka gani? Utaklik mwaka hapo. Utajaza somo gani, utachagua somo gani, iko kitabu chopokea ni aina ya kitabu gani, utasema kama vitabu visivyokuwa nini, grupu gani la kitabu cha kiada, umepokea vingapi, labda 34, vilivyopo ngapi, labda 12. Baada hapo na save hii kazi. Save itaenda huko kwenye database yake itaingia. Sawa, umeona sha save. Basi utarudi alikadhalika na thamani utafanya hivyo, vifaa utafanya hivyo, zote fomu zake zinaonekana hizi zote. Ukiklik hapo unamaliza, unarudi yenyewe inakuwa ishahifadhiwa. Unaona? Basi hiyo ndio kwenye data, school data. Baada kuna assessment. Assessment ukifika hapo utaletwa hapa, utaambiwa kama unataka kurudi kwenye dashboard utagusa hapo, kama unataka kuandaa matokeo utagusa hapo, utaambiwa utaletwa hapa. Hapa ndipo utaanza kuandaa matokeo yako kwa kuingiza majina ya wanafunzi hapo. Baada ya hapo utarekebisha taarifa mbalimbali hapa. Tutaelezea vizuri muda baada ya muda. Basi baada ya hapo utaingiza alama, then utaenda kutangaza matokeo ya wanafunzi wako. Unaweza ukaprint hapa yakawa yameshakamilika. Ukimaliza hapo kwenye kuandaa matokeo unarudi, utarudi kwenye dashboard yako, utaenda kwenye student data, ukiklik hapo itakuleta hivi. Chagua darasa, sajili mwanafunzi. Utaklik double unamsajili mwanafunzi wa darasa awali, utaklik hapo utamsajili kwa kujaza taarifa hizo, kisha una save darasa la kwanza mpaka madarasa yote hivyo hivyo. Baada hapo utagusa hiyo, utarudi. Kuna hii school fees pia, fees manage, ukigusa hapo itakuleta kwenye fomu hii. Fomu unajaza michango mbalimbali ambayo inafanyika pale shuleni. Kwa mfano utajaza jina la mwanafunzi nani, darasa ngapi, utaklik hapo itakuleta madarasa yote, utachagua darasa gani mwanafunzi, tarehe itakuja yenyewe. Ukiandika kwa mfano jina hapa lolote, ukiklik hapo umeona tarehe imekuja ni ya leo tarehe 2 mwezi wa 9 2024, ya vitu kama hivi. Isipokuwa hapa chochote basi na tarehe itaondoka. Kwa automatic itakuja hiyo. Maelezo mengine, jina ya mpokeaji, aina ya mchango, ukiklik hapo itakuja michango mingi sana. Utachagua mchango gani. Baada hapo utasave, kisha utarudi na sehemu ya ripoti, utaklik ripoti hapo, umeona utaletwa kwenye uwanja huu. Kwa mfano nataka ripoti ya watumishi, ripoti ya wanafunzi, ripoti ya vitabu, ripoti ya michango, ripoti ya wageni, ripoti ya vifaa na samani, ripoti ya kuhusu matokeo nataka kuangalia. Kwa mfano tukisema hapa ripoti ya watumishi, ukiklik hapo itakuleta hapa. Kisha kuleta hapo nakwambia chagua aina ya ripoti hapo chini. Utachagua ripoti nataka ya mtumishi ya jumla au ripoti ya mmoja mmoja. Ukitaka jumla utaklik hapo itakuleta. Kuna jumla ya watumishi 11. Kama unakumbuka kuna dashboard inatuonyesha 11 kule. Yeah. Na hizi nembo tutaona namna gani tunaziweka. Unaona zina ripoti ya pamoja ndio hiyo. Ukitaka ripoti ya mmoja mmoja utaklik hapo itakuleta hapa. Hapa ni sehemu ambayo ripoti ya mwalimu mmoja mmoja au mtumishi mmoja mmoja Taarifa binafsi huku chini ni sehemu ya nini? Ya taarifa ya ufundishaji vipindi vyake na darasa analofundisha. Kwa hiyo ripoti ya mwalimu hapo, ripoti ya mwalimu huyo. Ukichukua hapa kwa mwalimu mwingine hapa anaitwa hapa John. Ukiklik hapo itakuwa John yupo, lakini picha hajawekwa picha, hana picha. Hapo mwalimu anaitwa Baraka. Umeona mwalimu Baraka yupo, picha yake hii hapo na taarifa zake zote zinakuwa ziko hapo. Huko upande wa taarifa ya kila mmoja. Utarudi hapo, utarudi mwanzo. Taarifa ya wanafunzi alikadhalika vivyo, utaleta hapo wanafunzi wote, itakuleta hapo wanafunzi wote katika shule. Lakini pia wanafunzi wa kila darasa utakuja hapa, utachagua unataka darasa gani. Utagusa hapo, utakliki labda darasa tatu, itakuletea darasa tatu hao hapo, darasa hiyo hao hapo na kadhalika. Kwa haraka haraka turudi kwenye upande wa setting. Setting hapa kuna unajaza hizi taarifa. Utakapoweka nembo ya shule hapa hapa, ukaifix vizuri, ukaiweka hapa ikakaa, ndio itaonekana kuna kila taarifa kuhusu zile nembo. Nembo ya wilaya yako kwa mfano hapo ukiweka zitaonekana kote. Mfano tukiitoa hii hapa, tukiikati hapo, tuweke nembo ya wilaya nyingine. Bwana, unakuja kwenye picha zako, unatafuta ziko sehemu gani, labda kwa mfano mimi ziko hapo, picha utakliki, labda nichukue wilaya gani, nichukue wilaya hii ya Longido. Ukikliki ikiingia hapa, ya inakuja, nataka niijaze itoshe hapa, nitashika hivyo, nitaipunguza chapu chapu ili enee hapo kwenye ile eneo langu ambalo ndio natumia kama sehemu ya kuweka nembo ya wilaya. Utakliki hapo, ukishaingiza inakaa. Haya, kama unataka kuingiza pia picha ya watumishi wengine utakliki hapo, itakuleta huku, jina la watumishi zitakuja zenyewe. Hapo utachagua picha utaweka kama nilivyoweka kule kwenye nembo. Utarudi hapo ndio kuangalia sasa ripoti, labda tuangalie ripoti ya nini? Ripoti ya watumishi kwa pamoja. Haya, umeona nembo imebadilika wilaya sasa hivi ni hapa, sio ya Kilosa tena. Kwa hiyo hapa ndio kwa ufupi mfumo unaofanya kazi. Naomba maoni yako. Je, nini kiongezeke, nini kipungue ili kuboresha zaidi tunapoingia kufanya biashara, basi tufanye biashara iliyo bora zaidi na zaidi. Nasubiri maoni yako kaka. Asante.